Karibu tena kwenye kipindi cha Central. Asante sana Haris Kapiga kwenye rada hiyo.
Yes.
Kikubwa ni kwamba kuna maendeleo mengi mazuri, lakini tumeona ajali ambayo imetokana, lakini pia adha ambazo zimetokana na masuala ya mvua, especially Arusha, na ile taharuki ambayo ililetwa jana na mvua kubwa kule Arusha, Kia hadi pale airport.
Yeah. Sana. KLM imekwenda Nairobi. Imetoka Nairobi ikashindwa kutua, imekwenda Entebbe.
Ikakuta pia hali ya hewa kule Entebbe.
Alafu umetoka zako Ulaya au masaa 8, unajua unatua Kia, halafu hautui.
Yes. Unaenda nchi nyingine alafu kutoka pale.
Mimi najua shida yake.
Yes. Ni kweli kwa sababu hata pia sisi ambao tulikuwa tunatoka Mwanza imebidi tupite Kia kuwachukua wale wengine ambao ndio
Walokwama.
Mla Sawa.
hawakuweza kusafiri jana kupitia domestic flights, unaelewa. Kwa hivyo ndio ilikuwa yani ilikuwa imejaa leo.
Walitosha.
Walikuwa wengi. Yani walikuwa wengi, nakwambia walikuwa wengi.
Lazima itakuwa Dreamliner hiyo.
Kama ingewezekana kwenye ndege watu kusimama, tungeondoka na kijiji kizima.
Kusimama.
Karibu sana.
Ila kuna watu ambao walipata adha. Oh, wacha nikuache kwanza uni nani.
Wengine wamebaki.
No.
Sawa basi.
Ngoja.
Ndio nataka kumkaribisha. Nilikuwa nishakutolea nini udhuru kwamba
Yeah. Kwamba unakuja na upako,
Asante.
umekuja na
Ninao kama
umepita,
upako.
wote, kama wote, kama wote, kama wote.
umekuja kusali, kwa hiyo.
Kwamba umeenda kanisani, kwa hivyo ikabidi tuendelee na asante, tunashukuru.
Nawabariki, nawabariki.
Tuambie kuhusu misa. Karibu Barbara Hassan.
Asante. Sitaki kuelezea kuhusu misa actually. Kila mmoja anajua na dini yake na nini na nini, lakini leo ni Alhamisi Kuu ambapo ndo Yesu Kristo alibadilisha mwili kuwa mkate na damu kuwa divai, au ni vice versa?
Ni alikuwa amewambia, alikuwa na last supper leo.
Ndio.
Leo last supper.
Ndio akawaambia sasa sikiliza, mimi naondoka, ila mtafanya hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Yes.
Mtakula mkate kama mwili wangu na mtakunywa divai kama damu yangu.
Ndio. Divai kama damu yangu.
Kwa hiyo uko sawa.
Na pia ndio ilikuwa ni siku ambao wanaoshwa miguu pale na
Yeah.
Ndio.
Yeah, uko sawa.
kadhalika ya. Kwa hiyo ni misa ambayo ni quite ndefu kwa sababu inakuwa ina activities nyingi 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 nyingi.
Sawa.
Anyway, mimi na kiherehere changu badala ningeenda tu pale pale hapa karibu hapo ni St.
Kajidai kwenda mjini.
Martha hapa nyumbani, nikajipeleka kule St. Peters. Ndio maana
Sigari na mafuta. Utaenda mjini gari ya mafuta.
na mhemko. Apart from that, ni misa nzuri sana, lakini kesho pia tusahau, kesho ni Ijumaa Kuu. Kesho hata kama ulishindwa kufunga hizi siku zote 40, basi kesho at least funga hata basi mpaka baada ya pale saa 9, at least baada ya Yesu kuwekwa pale msalabani, basi ndo akishafariki pale basi kula, lakini at least kesho na usile nyama.
Saa 9 kwa msalabani. Sawa.
Lakini sijifanye nani shabiki sana kuongea, si kwenye tochi tunaye mhusika ambaye atakuja kutuelezea kwa undani zaidi.
Basi ngoja niondoke, atakuja.
Kabla hujaondoka nilikuwa nasemaje kuhusu nani hii issue ya kina ambayo imekukuta bebi ya mambo ya usafiri.
Ya KLM.
Yes.
Bwana, kuna rafiki yangu nimeanza kuchat naye jana usiku, anaitwa Sandra. Sandra ni mwandishi, you know her, ni mwandishi wa vitabu, anaandika mashairi na Mushi, yes.
Ndio. Sandra Mushi, nime comment pia kwenye nini yake leo asubuhi wakati alikuwa hajaondoka.
Sasa jana nilikuwa na chat naye kuanzia jana usiku, yuko wapi airport? Akasema tulikuwa tunatakiwa kusafiri na ndege ya saa 3 usiku, lakini tukapigiwa simu tukaambiwa tuende saa 5. Haya, sawa sawa. Yaani tutasafiri saa 5. Kwa hiyo saa 3 usiku akawa ameshafika pale 2 hours kabla. I say wamekaa 6 ndo wameondoka pale. Akaanza kupanic kabisa. Wameondoka wakapitia wapi? Zanzibar. Wamefika Zanzibar wakaambiwa ndege imepata pancha. Babu wamelala kwenye viti airport Zanzibar mpaka leo asubuhi.
Matatizo. Zile vitu vya baridi.
Hebu imagine kama kuna mgonjwa, imagine kama kuna mtoto, imagine kama kuna wazee. Alafu walikuwa wanasema kuwa staff wa airline husika hawaonekani. Kwa hiyo hawajui hata wamuulize nani. Wamekaa pale, wameondoka saa 4 sijui saa 3 asubuhi. Masaa mangapi hayo wamekaa airport, wamekwama, hawana chakula, hawana hiyo ya ndugu zako.
Ndege gani hiyo hiyo? Hiyo hiyo. Ndege gani hiyo?
Hiyo hiyo.
Jamani. Haya basi ndio kama ilivyokuwa. Asante sana Haris Kapiga, tunashukuru, lakini ndio mambo ya usafiri.
Mimi nafikiri hawa ndugu zetu wajipange kwa wamekuwa kuna mimi nilikuwa Mwanza. Watu waliokuwa wanatakiwa waondoke ndege za 6 usiku walikawa kaondoka kesho yake asubuhi. Mimi nilitoka Mwanza baadaye kuondoka saa 1 nikaondoka saa 4.
Na imagine ni
Nafikiri kuna na naenda Mbeya wiki ijayo sasa itakuwa.
na kinachoumiza zaidi baby ni kipindi ambacho watu wengi wanasafiri kwa sababu
Lakini
Yeah.
ya the long weekend.
Sasa sijui kuna shida gani.
Sasa hebu imagine sasa hivi sisi kila mtu ataogopa jamani.
Alafu isitoshe kuna rules, yani kuna sheria ya airline ambayo inasema unatakiwa kupatia abiria wako chakula, maji na sehemu ya kulala kama ni usiku.
Naogopa. Yes. Sawa sawa.
Kwa herini.
Haya basi asante sana.
Tutaonana.
Mwenzangu, yani niliomba zawadi ya Pasaka ndio imekuwa hivi.
No, bado si kesho Jumaa Kuu kuna Jumatatu ya Pasaka, usio na wasiwasi na kuandalia kitu.
Aliomba kweli. Mpaka Jumapili mwambie.
Mpaka Jumatatu ya Pasaka.
Haya basi asante. Sasa wakati tunaelekea kwenye tochi, kabla sijampisha Barbara Hassan, tumemaliza masuala ya rada. Sasa leo ni Alhamisi Kuu kwa Wakristo ulimwenguni kuelekea weekend ya Pasaka, sikukuu ya kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Alhamisi Kuu ina maana gani na kesho ni Ijumaa Kuu ina maana gani hasa Katika Ukristo? Haya basi, tumekuwa tunaongea hapa kidogo na Barbara Hassan, lakini tumegusia hapa na hapa juu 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 kwa juu. Lakini mambo ya kuzingatia siku hizi kuu kabisa za kuelekea Pasaka ni yepi? Tutaambiwa basi tukija. Tupo na ugeni hapo wa mjumbe wa kamati ya uinjilisti halmashauri ya walei jimbo kuu la Dar es Salaam, anaitwa Verani Mushi, atatupa elimu kuhusu sikukuu hizi. Kaa kwa kutulia na kwa kusikiliza na tupokee haya mawaidha. Tunarejea baada ya muda mfupi, kwanza tupate makala haya.